Mimi ni mwalimu by professional na masomo yangu ni economics na geography. Nina GPA ya 4.3 na nimejitolea vizuri tu. Mwalimu, nadhani kama kigezo ni GPA, jamani, nimekosa alama 3 tu kufika highest GPA, lakini nina GPA ya 4.3 na vyeti vipo. Walimu wangu ni professional kabisa. Dr. Kinyondo nadhani unamfahamu, amenifundisha. Emiliani Mwita amenifundisha. Dr. Sabaya amenifundisha. Hao ni walimu ambao wametufundisha, wana uzoefu hata kwenye serikali zenu mnawatumia. Naamini wametuambukiza vitu ambavyo vitatusaidia. Asanteni. Ndugu mheshimiwa, kama ilivyo sehemu nyingi, na Mheshimiwa Rais amekuwa akipambana sana na swala la changamoto ya ajira. Sisi vijana wa STAMICO tumeamua kujiunga kwenye bodaboda, tukiamini ndo kazi ambayo inaweza ikatuvusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na vile vile mimi nilipo hapa ni mhitimu wa chuo kikuu DUCE, nimemaliza mwaka 2015. Nina GPA nzuri tu ya 4.3, ambapo nimekuwa nikituma maombi mengi sana huko wizarani, lakini sijajua kule wanaangalia vigezo vipi. Kama ni GPA, GPA yangu ni nzuri tu 4.3 ambayo inaniruhusu kufanya kazi. Lakini baada ya kukosa kazi nikaamua kujiunga kwenye bodaboda, nipeleke taaluma yangu huko ambako naamini taaluma yangu nayo inaweza ikafanya kazi vizuri tu. Nikachaguliwa kuwa mwenyekiti wa bodaboda. Ndugu mheshimiwa, bodaboda tuna changamoto nyingi sana, ikiwemo pikipiki zenyewe, na tumekuwa tukipitia mikataba migumu sana. Kama tunavyomaliza chuo, tumetoka kwenye familia za kimaskini, unakuja mtaani huna mtaji wowote ule. Tunapitia mengi. Tuna wanafunzi wa vyuo wengi sana kwenye kundi letu la bodaboda. Lakini ombi letu moja, tulikuwa tunaomba msaada wa pikipiki. Angalau hiyo pikipiki tukiipeleka kwenye bodaboda na tukatumia na taaluma zetu vizuri, tunaweza tukazalisha pikipiki nyingi na kila mwana bodaboda akawa na pikipiki na tukaondokana na janga la mikataba ambayo inatuumiza. Naamini kwa nafasi yako na jopo zima la uongozi lilopo hapo mbele, hili linawezekana. Japo pikipiki moja tu. Hiyo pikipiki mheshimiwa, naweza nikaitolea ufafanuzi mpaka tukaja bodaboda wote tukawa na pikipiki. Tukipata pikipiki moja, tutampa mwanachama wetu mmoja kwa masharti nafuu. Baada ya mwezi mmoja, miezi 6 tunapata pikipiki nyingine, anapewa mtu mwingine mpaka ambapo tutakuwa tumekamilika. Lakini naamini sisi tumeomba moja, lakini huko kwenye wilaya na kwenye mkoa tunaweza tukapata hata pikipiki zaidi ya moja ambayo inaweza ikatusogeza zaidi. Bodaboda STAMICO ni watu ambao ni wasikivu. Tumekuwa tukishirikiana na serikali bega kwa bega. Kuanzia nadhani mama mkuu wa wilaya ni shahidi, hatujawahi kuwa nyuma. Naomba kwenye maombi yetu haya mkatusikilize vizuri ili tujikwamue huko tuliko tu.
Swala la yule ambaye amesoma ana GPA ya 4.3. Niseme nisiseme? GPA ya 4.3 amejitahidi sana yule kijana na ameamua kujiajiri kufanya biashara ya bodaboda. Na sisi kama viongozi hapa tunaamini kwamba hawa vijana wanajitafutia kipato. Mimi nitatoa pikipiki moja tawapa.